Songe mbele sasa ambapo waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa amepuuzilia mbali madai ya kuongezeka kwa mgawanyiko miongoni mwa Wakenya wakati nchi hii inapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, akisema kilichopo ni tofauti za mitazamo tu miongoni mwa wanasiasa huku wakifungamana na wagombea wanaowapenda. Wamalwa hata hivyo aliunga mkono vuguvugu la kiongozi wa ODM Raila Odinga la Azimio, akisema nchi itaungana chini ya uongozi wake.
Akizungumza Mombasa, waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa alipuuzilia mbali madai kuwa Wakenya waligawanyika huku nchi hii ikikaribia kipindi cha uchaguzi, akibainisha kuwa tofauti za maoni hazifai kutafsiriwa vibaya kumaanisha mgawanyiko wa aina yoyote.
I do not think it is true that there is any division. It is just a matter of choices, and the people are united. They are the leaders who are divided.
Wamalwa hata hivyo aliunga mkono vuguvugu la Azimio la Umoja, akiwataka Wakenya kumpa Raila Odinga mamlaka ya kuongoza uchaguzi utakapoandaliwa mnamo mwezi Agosti.
In good time, people, their choice will be known, and people are looking forward to a united country under Azimio la Umoja.
Kuhusu kinyang'anyiro cha ugavana, wakili mmoja wa Nairobi George Kithi anasema kuwa amesalimu amri kufuatia shinikizo kutoka kwa chama cha Pamoja African Alliance PA za kumtaka kusitisha azma yake ya kuwania useneta na badala yake kuwania ugavana wa kaunti ya Kilifi kwa tikiti ya chama hicho. Kwingineko, gavana wa Meru ambaye pia ni kiongozi wa chama cha Democratic Empowerment anasema chama hicho kitavunjwa na kuungana na chama kingine chochote, akisema kitatumia uungwaji mkono wake wa kieneo ili kuimarisha uwezo wake kwa eneo hilo. Anasema chama hicho kitavunjwa na kuungana na chama kingine chochote, akisema kitatumia uungwaji mkono wake wa kieneo ili kuimarisha uwezo wa eneo hilo kwenye majadiliano kuhusu siasa za kitaifa.
Tukiingia msituni kuwinda kutafuta nyama, hata sisi tutakula, hata koja kupatiwa mifupa.
Wakati huo huo, chama cha KANU kimeonyesha imani kuwa kitapata viti zaidi katika uchaguzi ujao. Mwenyekiti wa chama hicho kwenye kaunti ya Nakuru, John Muthee Ngunjiri, anadai kuwa hatua yake ya kukihama chama hicho hivi majuzi ni ishara ya udhabiti wa chama hicho katika eneo hilo ambacho kimekuwa kikijipanga upya kwa maandalizi ya uchaguzi mkuu mwezi Agosti.
Mimi nimeresign kutoka UDA nikajoin KANU. Na sijakuja peke yangu. Nimejoin na watu 70.
Nacho kinyang'anyiro cha kuwania kiti cha ubunge wa Isiolo Kaskazini kinaendelea kushika kasi, huku ukoo wa Asharaf wa jamii ya Kisomali ukimwidhinisha mfanyabiashara wa Isiolo Osman Sharif kugombea. Akitangaza uamuzi huo, mwenyekiti wa ukoo wa Asharaf Ahmed Sharif Mohamed alisema kuwa wakati umewadia kwa eneo la Isiolo ya Kati kuunga mkono mmoja wao kuchukua wadhifa huo ili kutumikia vyema watu wa Isiolo.
Kwa hiyo tunaomba tafadhali ndio aendelee kuzidi kusaidia wananchi, tumpe kura na tumchague, ni mkaaji na mzaliwa hapa.
Hali kama hiyo ilitokea huko Eldama Ravine baada ya wazee kumpa Halim Abdulu idhini ya kuwania kiti kwenye hafla ambayo walihimizwa kujiepusha na siasa za migawanyiko.
Na tujiepushe na siasa ya fitina, siasa ya chuki, siasa ya ukabila na siasa ya kutatanisha wananchi. Hawa wananchi ndio wataamua ni nani watapatia awe kiongozi.